Na maseneta kutoka muungano wa Azimio la Umoja wametishia kuuangusha mswada kuhusu mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu utakapowasilishwa katika bunge la Seneti, wakisema kwamba utamwongezea mwananchi mzigo mkubwa wa ushuru. Bunge la Taifa liliunga mkono mswada huo wakisema upo tayari kwa utekelezaji. Hisia hizi zilitolewa na seneta wa Kilifi Stewart Madzayo na wa Mombasa Mohamed Faki na yule wa kaunti ya Kwale Issa Juma Boy. Waliyasema hayo walipozuru bunge la kaunti ya Kilifi lililoko Malindi, ambako pia walikariri kwamba mpango wa ujenzi wa nyumba ni huduma ambayo imegatuliwa na mujibu wa katiba. Wamesema serikali za kaunti zina nguvu na mamlaka ya kuendesha mpango huo pasi na kuwawekea Wakenya mzigo kwamba magavana wanaotenga ardhi kutekeleza mpango huo wa serikali wanafanya hivyo kinyume cha sheria.
Ndani ya gatuzi lao, lakini hawawezi kupeana ardhi ya gatuzi pasipo na idhini ya mabunge gatuzi. Na pia kama kutakuweko na matatizo, ni vyema wahusishe hata bunge la seneti pia wajue nini kinachoendelea, kwa sababu bunge la seneti linahusika na masuala ya magatuzi.
Hawajali kama mtu ako na title, hawajali kama hapo kunaishi binadamu, hawajali hapo kunaishi nani. Wao wanachukua amri kwenye mikono yao, wanavunja nyumba, wanafurusha watu.
Hakuna ardhi ambayo ni mali ya serikali kuu, labda zile estate za zamani ambazo labda zilikuwa ni nyumba za serikali kuu, lakini baada ya katiba kuundwa mwaka 2010 zote zilikuja katika mikono ya kaunti.
Hatukatai kama kulikuwa kuna mjadala fulani wa kuonesha wananchi kwamba kitu fulani sisi tutafanya, baadaye tutapatia faida, ingekuwa ni sawa, lakini hakuna public participation yoyote mpaka sasa.
Kwingineko, hisia kali zingali zinatolewa.